Kutoka katikati ya London huko Trafalgar Square mpaka katika mitaa ya Berlin na huko Toronto, maandamano yanaendelea dhidi ya serikali ya kiimla ya Iran na kifo cha mwanamke kijana akiwa chini ya ulinzi wa polisi. Mahsa Amini mwenye umri wa miaka 22 alifariki wakati akiwa amekamatwa na polisi wa maadili wa Iran. Iran inasema alifariki kutokana na mshtuko wa moyo. Familia yake inadai kuna mchezo mchafu umepita. Tangu wakati huo wa Iran umefurika katika mitaa wakidai mabadiliko kutoka katika Jamhuri ya Kiislamu ambayo inawaangalia kwa jicho tofauti vijana wengi ambao ni wa mambo ya kidunia. Wauza maduka waliingia katika mgomo huku wanaharakati wakiwataka wanafunzi kuto kwenda shule.
اینا در اینجا رشد می‌کنن.
Kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei hivi karibuni aliwazungumzia wanafunzi ambao walikulia nchini Iran na baadaye kusafiri nje ya nchi na kuwapa matunda ya kazi katika nchi kwa kile alichokiita adui. Wakati huo huo, Ukraine na mataifa ya Magharibi wamedai kwamba Iran hivi sasa inaipatia Russia ndege zisizo na rubani, yani drones, aina ya kamikaze na kuwapatia mafunzo ya jinsi ya kuzitumia katika vita vinavyoendelea vya Kremlin kwa jirani yake Ukraine.
What that means?
Hiyo ina maana gani? Kwa hakika, kwa maana nyingine tena, tunaendelea kushuhudia Iran ikiwa ni mshirika katika msingi wa kupeleka nje ugaidi, sio tu katika eneo la Mashariki ya Kati, lakini hivi sasa pia huko Ukraine.
Wakati Iran na Russia wanakanusha shutuma hizo, Uingereza, Ufaransa na Ujerumani wameungana na Ukraine katika kutaka uchunguzi ufanyike kufahamu chanzo cha drones ambazo zinatumika katika mashambulizi kwa jamhuri ya zamani ya Sovieti. Marekani imekwenda mbali zaidi na kusema kutakuwa hakuna tena makubaliano mapya ya nyuklia kwa wakati huu.
We are way far apart
Tuko mbali sana na Wairan katika misingi ya kurejea kwenye makubaliano ya nyuklia ya JCPOA. Kwa hiyo kwa kweli hatulengi katika hilo kwa hivi sasa. Tunacholenga ni kuhakikisha kuwa utawala unawajibika kwa njia wanazotumia kuwatendea waandamanaji wa amani katika nchi yao, na tunalenga katika kuhakikisha kwamba Iran na Russia zinawajibishwa kwa biashara hiyo ya silaha.
for these arms sales.
Ni taarifa ambayo haiendani na madai yaliyotolewa na Jamhuri ya Kiislamu kwamba Marekani haina haraka ya makubaliano mapya haraka iwezekanavyo, wakati pia ikishtumu Marekani kwa kuchochea moto wa ghasia za kisiasa nchini Iran. Marekani ilijitoa katika makubaliano ya nyuklia mwaka 2018 wakati wa utawala wa rais wa wakati huo Donald Trump. Lakini mwishoni mwa wiki hii hapa Washington, kama ilivyo katika miji mingine kote duniani, lengo lilikuwa dogo kwenye mazungumzo ya nyuklia na mengi zaidi yalikuwa yanahusu serikali ya Iran ambayo inaonekana imehusika katika ukiukaji wa haki za binadamu kote nyumbani na nje ya nchi. Khadija Riami, VOA, Washington.